Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwenye hafla ya kutia saini mikataba ya ujenzi wa majengo matano yatakayojengwa katika chuo hiki kampasi ya hapa Mabibo, Dar es Salaam. Ujenzi wa majengo haya umefadhiliwa na mradi wa World Bank unaoitwa East Africa Skills for Transformation and Regional Integration Project, yani kwa ufupi EASTRIP. Jambo hili ni la muhimu sana kwa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji, wadau wa elimu na usafirishaji, Watanzania wote na kila mmoja ambaye atapata manufaa kupitia mradi huu. Kwa mshauri elekezi anayesimamia mradi Epiton Architects Limited, kwa tunaamini jicho lako ni la pekee, kwa hiyo tunaomba utusaidie kupata value for money for what we have invested in. Kuhakikisha kuwa unasimamia maslahi ya Chuo cha Taifa cha Usafirishaji na maslahi ya serikali kwa ujumla katika utekelezaji wa mradi huu. Lakini pia kuhakikisha wakandarasi wanafuata michoro iliyoandaliwa na kujengwa katika ubora unaotegemewa katika kila hatua ya ujenzi. Kwa wakandarasi, ninawaomba mfanye kazi kwa bidii na weledi ili kuhakikisha kuwa mradi unakamilika ndani ya muda uliopangwa, yaani miezi 12. I really request the contractors to deliver within the specified time. And we don't expect, as the DC have said, there could be some reasons for delays, but we don't expect those delays to happen. If we manage well our contract, we're sure you're going to deliver within the specified time. So it is my plea that we get the construction work done in a year's time. Thank you. But also, muhakikishe kuwa kazi yenu inakuwa na ubora wa hali ya juu ili kuwa na thamani ya fedha. We are also expecting that your quality of construction is going to be of acceptable standards so that our government gets the value for money. Na jumuiya nzima ya NIT kusimamia ujenzi huu na kuhakikisha kuwa wakandarasi hawakwami katika hatua zozote katika ujenzi wao. Mara tumechelewa, sijui hatujaandika barua wizarani, hatujapata hiki. No, we don't expect kuwa na delays kwa sababu sisi watendaji hatujafanya kazi yetu. Ninataraji kila mtu atachukua wajibu wake ili kuhakikisha kwamba hatuwakwamishi wakandarasi katika kazi yao. Mwisho, napenda pia kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuchukua nafasi hii kuishukuru Benki ya Dunia kwa mkopo waliotupatia. Tumekuwa tunashirikiana katika nyanja nyingine na tunaendelea kushirikiana katika nyanja hii ya mafunzo ya technical and vocational training, na napenda mtambue impact ambao mnaifanya kwa Watanzania ni kubwa kupitia msaada ambao mnawapatia serikali yetu. Na sisi kama serikali tunaahidi kuendelea kutekeleza na kusimamia miradi hii kuhakikisha kwamba malengo ya mradi yanafikiwa, lakini pia thamani ya mradi huu.
Taaluma za usafirishaji ukiachia sisi hazifundishwi na chuo kingine chochote. Tukitaka mtu afanye masters ya air transport management au rail transport management, hakuna chuo ambacho kinatoa hayo mafunzo. Lakini pia, Mheshimiwa mgeni rasmi, taaluma za usafirishaji nyingi zinaendeshwa kwa leseni. Ukiacha ile formal education, nyingi zinaendeshwa kwa leseni. Kwa hiyo tuna watumishi wanne wanafanya mafunzo yao ya urubani na ukufunzi wa ndege, wako South Africa. Ndugu mgeni rasmi, kwenye upande sasa wa majengo, mradi unatarajia kujenga majengo manane, matano yakiwa hapa Mabibo na matatu yatajengwa kwenye kiwanja cha kimataifa cha Kilimanjaro. Serikali itupatia hekta 60. Kwa hiyo mradi huu, kwa sababu kule ndio tunategemea kufundisha marubani, Mchakato wa hayo majengo matatu unaendelea vizuri.
Kwa niaba ya serikali, kwanza niwakaribishe wote ambao si sehemu ya wanaubungo, karibuni sana Ubungo. Lakini pia niwakaribishe sana katika chuo chetu pendwa, chuo cha NIT, chuo kinachofanya vizuri na kututangaza vizuri katika taaluma hapa nchini na nje ya nchi yetu. Kama mkuu wa wilaya ninasikia raha wakati wote ninapokuja hapa, kwa sababu ni chuo ambacho kinatambulisha nini maana ya taaluma, nini maana ya malezi na nini maana ya academic institution. When you just get in the premises of NIT, you feel that you're in an academic environment. The teachers, the students, the practice defines what academic is. Lakini matunda ya kile kinachotoka hapa tunayokutana nayo katika sekta yanamtofautisha mwanafunzi aliyesoma kwetu na mwanafunzi wa maeneo mengine. Hili pia linaifanya chuo chetu kuwa ni chuo cha pekee kabisa kabisa. So I believe everybody will have a role to appreciate and respect the contract that we were going to sign today. If you go against the contract, then you'll be going against the wish of the government. And that has the consequences. Hatuwatishi, tunawakumbusha kwamba ni muhimu sana huu muda ambao tutakubaliana basi tuuzingatie, ili matarajio ya wanafunzi, matarajio ya walimu, matarajio ya elimu kwa ujumla yaweze kufikiwa. Mwisho kabisa niwahakikishieni ushirikiano wa dhati wa serikali katika eneo hili ambalo mtafanya ujenzi. Tutawapeni ushirikiano wa kutosha, ushirikiano wa serikali kwa maana ya ulinzi, huduma na vitu vyote ambavyo mkivihitaji vitaharakisha mchakato wa ujenzi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.